Tunaongelea usajili wa kipa wenu mpya Kamara, wakati watu wengi walibeza, oh, katoka Uroya, sijui ligi gani, sijui nini, ila sasa hivi tunaona uwezo wake anaoonyesha uwanjani na wanasema kwamba huenda na inaonekana kama Diarra amepata mshindani sahihi kutoka klabu ya Simba ambaye wanalingana uwezo. Unaona maoni gani juu ya huyu Musa Kamara?
Kwanza sisi hatukuleta mchezaji kwa ajili ya kushindana na mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans. Simba kila mchezaji tumeleta nia na mazumuni kuja kuisaidia klabu yetu. Lakini unapokwenda kuzungumzia Musa Kamara, Musa maana yake hili jina limetoka katika asili ya Musa mwenyewe ambaye nenda kasome kitabu cha Nabii Musa utapata taarifa zake. Ni katika mwanadamu wa kwanza mwenye maajabu makubwa duniani Musa. Ndio mwanadamu wa kwanza uzao wake kwa namna ambavyo alivyokuwa kwenye taifa la Misri. Kama utakwenda kusoma historia huwezi kuamini kuona kwamba huyu mwanadamu wa nini wa kawaida. Ndio mwanadamu wa kwanza alichukua bakora akaipiga kwenye bahari, pa bahari kafanyaje? Kwa hiyo unapokwenda kutaja jina la Musa Kamara litaja katika nidhamu kubwa.
Kwa hiyo unaongeleaje ubora wake? Ubora.
Yaani mimi nafasi ya kuzungumzia ubora wala sina. Wewe nenda kaangalia rekodi katika wachezaji wenye tuzo Tanzania yumo. Kachukua juzi Zanzibar huko.
Kuna watu wanasema kustahili, kwa nini?
Watu hawana dhamana yote. Wenye dhamana wamekwenda kuamua we nani. Ndio sawa sawa na wale waombolezaji mnalia sana maiti hamumsaidii. Anakwenda kushindiwa na udongo huyo.
Sawa, na tukiangalia Yanga
Hivi ninavyozungumza na wewe, nilikuwa najaribu kupitia katika vikosi vya timu ya taifa ambaye mimi naamini kuanzia tarehe 4 tarehe 5 tunakwenda break kwa ajili ya timu za nini? Za taifa. Ubora wa Musa Kamara ameitwa kwenye taifa lake. Kweli sio kweli? Leo tunakuja tunamjadili nini kwa uwezo wake na ubora wake? Alafu leo mnakuja kuanzisha propaganda, mnataka kumuunganisha eti Diarra bwana na Musa Kamara nani zaidi? Sisi hatujaleta wachezaji kuja kushindisha na wachezaji wa Yanga. Tumesajili wachezaji kuja kuleta manufaa katika Simba Sports. Hakuna ligi inayochezwa mchezaji na mchezaji ili kuonekana nani kuwa bora. Msitutie katika mitego ambayo Simba tustahili kufanyaje kuingia huko. Simba focus yetu na target yetu. Hizi mechi 15 zetu tunawapasuaje hawa? Kwenye 15 target zimekubali 4 bado ngapi?
kuna 15, 5 zimekubali.
4 zimekubali bado ngapi?
Kuna 15 zinabakia 11.
Tunamtafuta mtu kesho zinabaki ngapi?
Ukimtafuta mtu zinabaki 10.
Sasa nenda kauliza Wazalamu tarehe 19 wanasema Adile kaja.
Sasa
Adile kaja hiyo.
ina maana gani?
Wewe subiri ifike tarehe 19.
Tunaanza kutuambia Kizalamu hapa
Lakini tusubiri kwanza tarehe ngapi? Tarehe 4. Wanakuja wagosi wa kaya, tunafinyia kushoto, tunaingizia kulia. Tunakwenda kucheza mechi mbili. Mechi ya kwanza kuchukua pointi 3, lakini mechi ya pili tunaingia kwa asili. Unajua kuna mchezaji kule tuna nani eh? Ah, unajua kumbe.